People, welcome back to my channel. If you're new here on this channel, please subscribe. Katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, usisahau kulike pia, usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. And today naelekeza ni namna gani ambavyo utaweza kung'arisha ngozi yako iwe nzuri, iwe teke. Kwa wale ambao wana pimples, wana madoa katika uso wao, pia wale ambao wameungua na cream, then wale ambao they need to have a baby face also, na wale ambao they just want like to look like wow. So just enjoy. Kwanza kabisa nitatumia ndizi. This is banana. Ndizi hizi ni nzuri sana. Natumia only 2 piece of ndizi ambazo zitasaidia sana kufanya ngozi yako iwe soft, ita moisturize ngozi yako and then itafanya wale ambao ngozi zao zimejikunja itaondoa kabisa. Hivyo basi tafadhali tumia pia ndizi. And then I will use tomato. Nitatumia nyanya kwa sababu nyanya ina tabia ya kukausha chunusi. Wale ambao wana makovu pia inaondoa makovu. Wale ambao wanataka, wale wenye uso ambazo zimeshuka ngozi zisishuke pia tomato can do it. So just try and use these remedies. And then I will use this serum. Jamani, kuna serum tofauti tofauti. For me I prefer this serum is the best kwa sababu inaondoa makovu kwa haraka zaidi kwa wale ambao wanahitaji kuondoa dark spot, those who want to remove pimples. Yani inafanya kazi kwa haraka na majibu yake yanakupa ndani ya siku 3, you will see the result for 3 days only. So just be with me kuanzia sasa hivi until the end of this video. Nitakuelekeza namna gani ambavyo waweza tengeneza scrub yako. There, first of all nitatumia ndizi. Nitachukua ndizi yangu kama jinsi unavyoona hapo. Nitajaribu kukata kwa kutumia kisu changu. And then tukimaliza hapo I just peel my banana. Unajua kwamba ukiwa unamenya ndizi hakikisha kwamba ile ndizi yako imekuwa laini, yani ndizi ambayo imeiva vizuri. Let me try it. Yeah, that is sweet. And then I will peel off my another banana. You can see the way I'm doing. And nitamenya ndizi yangu vizuri sana like the way I want. So it's ready now. Nishamaliza kumenya ndizi yangu kama jinsi unavyoiona, and then I will left a small piece of banana on me. Jamani, ndizi zingine hizo jamani nimekula, lakini nimebakisha kipande kidogo sana kama jinsi unavyokiona. And then nitakata into small pieces like you see on my video. Nitakikata na hiko pia. Oh, wow, that is sweet jamani. And then vitu ambavyo nitayakata hayo maganda yangu katika vipande vidogo vidogo. So when you cut it into small pieces, please try your best to have a small, because sijajua kwa nini, lakini mimi napendelea sana ukate katika vipande viwe vidogo vidogo sana, because it will help you. You will see later on the video why I want you to cut into small pieces. So then after I cut this my maganda yangu ambayo nimeyapata, just wait. Yeah, also I will try to cut also my banana pia katika vipande vidogo vidogo pia, size, any size which you want. For me I prefer small size, so wewe unaweza kuweka size yote, utakata size yote ambayo unahitaji, ila kwa mimi nadhani size ndogo is the best. So this is ready now. So ambacho kitafuatia sasa, nitachukua nyanya yangu kama jinsi unavyoiona. Hakikisha uwe na nyanya ambayo imeiva. That's tomato is so sweet jamani.
I prefer, even if you don't have the banana, I prefer also you can use even tomato. So but for ukitumia ndizi, maganda ya ndizi pia inasaidia zaidi. And then after I add it together like you see on my video, let me mix it because our mixture is ready. So this is my mixture now, and for this I just want you to take you to my kitchen. We need water, maji yawe kidogo sana, and then our mixture is here. Nitaweka huu mchanganyiko on my blender as you see on my video, and if you don't have blender you can do whatever utakavyoona wewe inavyofaa. And then I will add water on it. Katika kuweka maji yako, make sure that the water isiwe ndogo sana and then isiwe water nyingi sana, kwa sababu itakuwa haiblendiki vizuri. So you need to check by yourself the balance. So I blend it my mixture as you see it in my video how I blend it, and you need to blend very soft and smooth. Kwa nini tunahitaji iwe laini? Kwa sababu ikiwa laini itakuwa nzuri sana, and our mixture now is ready. Na huo ndio mchanganyiko ambao nimeupata as you see it on my video. Oh wow, let me take you to the studio. So huu ndio mchanganyiko wangu ambao nimeupata kwa sasa hivi, and then I need fresh milk, na nitaweka only 1 spoon of fresh milk or 2 spoon. Tunaweka kijiko kimoja cha maziwa fresh au vijiko viwili vya maziwa fresh. If you don't have milk, you can use even unga wa mchele. It's so helpful. Kwa hiyo utachagua mwenyewe kipi ambacho wewe you prefer the most. For me, nadhani ninaweza tumia maziwa fresh kwa sababu ni nzuri sana, pia it's work the same like rice. Kwa hiyo nitakoroga vizuri huo mchanganyiko wangu like you see on my video, jinsi ninavyokoroga mchanganyiko wangu. So let us wait. Mchanganyiko wangu sasa uko tayari baada ya kuchanganya vizuri kabisa mchanganyiko wangu huo. So nitachukua selamu yangu ambayo nimekwambia it just work like 100%. Yani ukiweka hii nakwambia ndani ya siku 3 utaona ngozi yako itakavyobadilika. Ngozi yako ita glow, itafanya kila kitu. Hakikisha unaweka some few drops, yani kidogo sana. Unaweza kuweka kijiko kimoja and then unaweza kuweka hata nusu, yani mwenyewe, lakini hakikisha uweke kidogo sana. And then after that just mix it well, changanya vizuri like you see me on my video. Then you need to have blush. Kwa hiyo utatumia blush yote ambayo uko nayo. If you don't have it, you can use even hands. Yani unaweza ukatumia pia mkono wako kwa ajili ya kupaka katika uso wako. Like you see me on my video, jinsi ambavyo ninavyopaka hii mask yangu ni nzuri sana kwa sababu hiyo ukipaka inafanya kazi ya kumoisturize ngozi yako, then inafanya kazi ya kumake your skin glowing, pia inafanya kazi ya kuondoa pimples, na wale ambao wana dark spot also ina remove kabisa, na you be, yani utakuwa uko sawa sawa kabisa katika ngozi ambayo unaitaka. So hapo nimemaliza kupaka katika mkono wangu. I just show you example on my hands, na utakaa nayo kwa muda wa dakika 10 mpaka 20 minutes, and then you can start scrubbing by using your hand. Just scrubbing taratibu pindi unapo sugua ngozi yako, utasugua taratibu sana as you see me on my video, the way I just do. So just enjoy and see, and you will see the result when after I finish. So just wait.
Baada ya kumaliza kusugua, tafadhali osha ngozi yako hii kwa kutumia maji ya kawaida kabisa. Like you see me on my video, I'm already washing my hands. Na nitachukua seramu yangu ambayo mimi naitumia. Unaweza ukatumia serum yoyote ambayo uko nayo. You know why we using serum? We use serum kwa sababu serum inafanya kazi nzuri sana katika ngozi. Kwa hiyo you can use even serum yoyote ambayo uko nayo, unaweza pia ukatumia. Then you can apply it on your skin and it's so good. Even you can do like this, you can take serum and lotion and mix together, and then you can start applying on your face before you just apply anything. So just will help, na inafanya kazi ya kuondoa wale ambao wana weusi katika macho yao, wale ambao wana pimples, wale ambao wana dark spot, even wale ambao they want to have glowing skin, and then just try it and you will see the better result. Tafadhali serum hii pia waweza ipata kwa Cute Flora. Pia ukinitafuta utapata serum hii. Kwa yule ambaye anataka kung'aa zaidi atumie hii serum, inang'arisha kwa haraka zaidi na kukupa karangi katamu sana. Katika pia Cute Flora ana group na anafundisha private kwa bei nafuu sana. Anafundisha urembo, anafundisha malimbwata, anafundisha kupunguza tumbo pamoja na kuongeza shape yako ikiwemo pamoja na nywele. Namba yangu ya group ambayo inapatikana WhatsApp ni 0764112318, na kama uko nje Tanzania, please start with +255 764 112318. Utanipata WhatsApp na bei zangu ni nafuu zaidi na utajifunza vitu vingi sana kupitia Cute Flora. See you next video. Bye bye.